Wale ambao wanasema Natembeya ni mkali, sijui kwa namna gani, hiyo sio ukweli. Hiyo sio kweli. Na Your Excellency, when you are dealing with bandits na wameua watu, you don't go there to laugh. So naona hiyo ndio sura tulikuwa tunaweka, lakini tumevuka, tumekuja pande hii. Sasa sisi tunafanya kazi na wananchi. Mimi na rais wa Kenya hatuna any issues. Nilikuwa naambia viongozi wengine jana kwamba kuna ile dhana kwamba labda tulikuwa tunavurugana kwa serikali. Na nikwambia kwamba there's no room for an RC to quarrel with the deputy president. It's not there. Ukifanya hivyo ni tabia mbaya tu. It's not there. So ile dhana haiko. Baada ya IEBC kudeclare result, not the Supreme Court, IEBC kudeclare result hiyo siku, I called the president in the morning at 6 and he can confirm. Personally, I called him na nikamwambia, "Rais, pongezi, umeshinda kura na tutafanya kazi pamoja." It was a recognition, maana unajua sisi tulikuwa na deep state na tukashindwa. Whatever the reason, nini, kupambana na deep state, hata kama ni draw, it's not a joke. It's not a joke. So for me, I just had to call him and congratulate him. Hata wakati wa campaign, nyinyi mnajua nilikuwa na kampeni ya nani, si ndio? Na sasa tunajua kwamba tuko na rais moja ambaye ni symbol of national unity. Na wakati tunakuja hapa State House, kuna wale ambao wanataka waifanye waonekane kwamba ni kitu mbaya, sijui mmepeleka tumbo huko, sijui there is no development in State House. Na wale wote ambao wanasema there is no development wanataka kuwa marais wa Kenya. Sasa hii wanataka kuwa rais ndio wafanye nini? Sisi tumekuja hapa maana tunajua kwamba 85% of our revenue inabaki kwa national government. Na hii 85% hakuna mahali inaitwa national government, bado ni kule kwa wards tu na kwa sub counties kule na kwa counties. All of us are competing for these resources. Lazima tukuje, tunyenyekee na tuombe rais kwamba Trans Nzoia yetu 52% of the population inakaa below the poverty line. Umaskini naishi kule kwetu. Hatuwezi kuwa na kiburi kama viongozi, kwa sababu uko na mshahara unakuwa na kiburi na hujui yule mzee, yule nyanya anakaa namna gani. Rais, that's why we are here. Kuja kuomba kwamba our share of the national cake, tafadhali wakati unaangalia other counties, pia utuangalie sisi. That's the only thing that why we are here. Ile makelele ingine kwa kule nje, sisi we just ignore it, maana we are focused on the objective, kuhakikisha kwamba watu wetu pia wanakuwa part and parcel of this government.